Majina naitwa Finess John.
Finess, karibu.
Asante, nashukuru. Ni mkazi wa Msasa.
Umetokea hapa Dar. Karibu sana.
Nashukuru.
Umetusikia wapi?
Instagram na Facebook.
Na Facebook.
Yes, of course sio mara ya kwanza. Nimewahi pia kuona ni kufanya kazi.
Hapa. Okay. Mwaka gani?
Kwa mwaka mmoja, 2022, 2023.
Okay.
Baada ya hapo nikaa nimepata vitu fulani vimechanganya, nikawa nimeacha kidogo, lakini nimekaa nyumbani hivyo, baadaye nimeona nirudi tena, nirudi ili nipate mwanzo mwingine.
Rudi tena kazini. Kwa mwaka ule uliokuja kuna chochote ulitimiza kwenye malengo uliokuja nayo?
Of course, hapana, sikutimiza chochote, labda tu ni kukea familia basi.
Ulitimiza chochote? Kusaidia familia. Okay. Kwa hiyo nini kilikufanya ukastop kidogo?
Kilichonifanya ni stop?
Umeenda kuolewa.
Sio kuolewa, sijaolewa. Kilichonifanya ni stop ni dharura za nyumbani.
Au okay.
Tokea msiba, nimeenda.
Lakini mkataba wako ulimaliza?
Nibakiza kama siku 9 hivi nimalize.
Umalize mkataba. Ulikuwa unafanya kazi wapi?
Oysterbay.
Oysterbay. Okay. Sawa.
Kwa nikawa nimepata emergency nyumbani, nikaondoka. Baadaye nilipoondoka, nimekaa muda sana, mambo ya msiba vijijini huko taratibu ni nyingi. Kwa nilivyorudi nilikaa muda kazi, muda.
Ulikaa huko muda gani? Miezi. Okay.
Kwa nikawa nirudi tayari ashapata mwingine, ila
Ikabidi urudi huko ofisini.
sikurudi moja kwa moja, ili nitaka nirudi mwezi wa 11, baadaye tena kuna kazi nikaipata ikabidi nifanye kwanza.
Okay.
Lakini cha ajabu, Mungu wa ajabu kweli. Nilipofika mwezi wa 12 dada alinitafuta mwenyewe. Kahitaji nirudi pale kwake, ila nikataka nibadilishe tu mazingira.
Na wewe ukataka sasa kubadilisha.
Kwa hiyo nikaamua nije huku tena nianze mwanzo.
Okay. Yeah, ukiona bosi wako anakutafuta maanake umekaa naye vizuri.
Yaani nikaa naye vizuri sana, hata natamani nipate mtu kama yule.
Yeah. Okay. Sasa kwa nini hukutaka kurudi kwake? Eh? Sawa, una malengo gani kwa sasa?
Kwa sasa hivi nifanye kazi mwaka mmoja kwa Smart Dada, then nitaenda kufungua biashara.
Na huko ulikokuwa ni smart pia?
Yeah, niko smart.
Ah, ulikuwa smart eh? Okay. Sawa. Basi biashara gani unaenda kufungua?
Nataka nifungue biashara ya transaction.
Hii ya wakala.
Money transaction, ila ile ambayo ni developed, sio
Ipi hiyo? Hebu tufundishe kidogo.
developed inakuwa ni frame, afu inakuwa ina vitu vingi kama ni wakala wa NMB ya
Develop ni wa mabenki, ndio hiyo ni inaitwa develop.
sio hizo bado ziko local bado.
Hizi nyingine zinaitwaje? Local ni zipi?
Ndio unakuta kibanda cha mbao labda bati, yani kifinyo sana.
Alafu lakini sasa si ndio humble beginning yenyewe. Mtu anayeanzia pale naye ndoto yake ni kwenda kwenye frame na kuongeza au wengine.
Anafika mbali.
Sema kwa sababu wewe una sehemu ambayo unaweza kufanya kazi ukapata mtaji mkubwa, kwa sababu kama uliajiriwa kama smart, smart analipwa 200,000. Ukimaliza mwaka una 2 milioni.
Yeah. Kwa mtaji unanitosha.
Kwa hiyo yeah, mtaji unatosha kuanza hivyo. Sawa, sisi tunakutakia kila la heri, karibu sana.
Asante.
Smart Dada hatuhitaji kuongea nao mambo mengi kwa sababu tunaamini ni watu wanaojielewa, wanajiongoza, wanajiongeza. Na kama ulikaa kwa bosi wako almost karibia kumaliza mwaka, maanake ni mtu ambaye ulikuwa unajitambua. Kwa sababu kuna wengine wanajiita smart, lakini ukishaenda kwa bosi tu hata mwezi hujamaliza alafu ukarudi, sisi kwanza tunaanza kutilia mashaka na usmart wako, kwa sababu smart ni pamoja na skills za kuweza kuishi na watu, na kitu kinachoshinda sana watu kuishi nao ni tabia. Tabia hasa za ujeuri, kutokutaka kusikiliza, kutokutaka kuelekezwa, hizo ndo zinawashinda wadada wengi. Kwa hiyo karibu sana, kila la heri, nenda katimize malengo yako.
Asante.
Mwanzo siku zote tunaambiwa ni mdogo, unaanzia chini. Kinachoanzia juu wanasema ni nini? Kaburi, si ndio? Lakini mambo mengine yote yanaanzia chini. Hata nyumba iliyojengwa imeanzia chini kwenda juu.
Chini.
Kwa hiyo jamani, karibuni sana na kutakia kila la heri.